Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Nini? Relax. Hii Nairobi ni yetu. Hata ukichelewa kwa jamu ni sawa tu. Bora Wakenya usikie umefika. Uko aje?
Yesu niko sawa.
Yesu nyalo.
Yesu nyale.
Anaweza.
Yesu anaweza.
Anaweza. Na ameweza ukafika.
Wa
Safari imekuwaje? Si ya kutoka Thika, ya kimuziki.
Ya kimuziki.
Yes.
Kuna venye sio smooth sana,
Yeah.
lakini kama unafanyia Mungu kazi, vita si yako, ni yake.
Aha. Aha.
So anakuwezesha kwa kila jambo.
Nimeimba miaka mingapi, Christine?
Nimeimba kutoka 206.
Kutoka 206.
Yes.
Aha. Wewe ulikaa tu ukaona acha nianze kuimba.
Hapana, ni kitu ilikuja kutoka ndoto.
Mm. Mm.
Nikilala usiku, nikaota kwa kuna watu, hawa watu wanakula nyama na damu ya binadamu.
Mhm. Eh.
Wanataka kunikulisha hizo nyama, lakini nilikuwa nakata nikisema katika jina la Yesu Kristo ishindwe. Sasa ni kwa ndoto. So katika hiyo hali kusema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nilipata nguvu. Walinishika kwa msituni, nikapata nguvu ya kutoka kwa watu. Walikuwa watatu.
Kula nyama na damu.
So venye nilisikia, niliita jina la Yesu Kristo, nilisikia niko na nguvu na nikatoka.
Mm.
Kutoka hapo nikapata tu niko kwa msituni.
Mhm.
Kukimbia, nikamaliza msituni nikapata niko kwa maji, hakuna njia.
Mhm.
So, yani bahari tu kubwa. But kuna sauti ilikuwa inaniambia kanyaga hapa, kanyaga hapa, kanyaga hapa mpaka ng'ambo ile.
Yes.
Kufika ng'ambo ile, ndio sasa nikasikia tena sauti inaniambia sasa natakana utengeneze wimbo kulingana na imani yako na Yesu Kristo.
Mhm. Mm.
Sasa mimi nilipuuza, nikashtuka, ai, hii ni ndoto aina gani? So kutoka hiyo ilikuwa 204. Kutoka hiyo 204, 2 years mfululizo. Mimi nafunganga tu Yona, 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 Yona.
Ha?
Biblia. Tukaenda kwa church, mimi nafunga Yona automatically, iwe ya Kiswahili, iwe ya Kizungu, iwe ya Kijaluo.
Eh.
Sasa nikauliza pastor, mbona mimi nimefunga Yona sana mpaka nimechoka nayo.
Kila siku.
Hata nikijaribu niende kwa hiyo, nitafungua Yona automatically. Akaniambia kuna mahali Mungu anakutuma ni kama unakataa.
Mhm.
Hebu fikiria ni nini? Nikafast. Alafu nikauliza ama ni ile ndoto.
Mm.
Nikasema hebu nijaribu. Na nitafanya aje? Mimi nasa kutunga wimbo.
Mhm.
Nikajaribu kuandika kidogo kusema hiyo imani ya na Yesu Kristo.
Aha. Mm.
Na nikaona naweza kuandika. Siku moja niliandika wimbo 5. Na nikasema, ai, labda ni hiyo, hebu nione. So next Sunday kwenda kwa church sikufungua Yona.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo Yona ilishanga hivyo. So wakati hiyo ndio wakati nilianza kuimba.
Hizo nyimbo ambazo uliandika gani na gani?
Kuna Yesu Emanyalo
Mhm.
na hiyo nini inaitwa Ufungu, hiyo albamu yangu inaitwa Ufungu, albamu ya kwanza.
Mm. Mhm.
Yesu tingo fungu mayao kendolo.
Mm.
Ni Yesu ameshika, I mean, ako na kifunguo ya akifunga hakuna mtu anafungua, na akifunga, I mean, akifungua hakuna mtu anafunga.
Eh. Pole pole. Eh. Eh, yes. Mm. Mhm.
Sasa hivyo ndio nilianza.
Mhm. Kwenye albamu hiyo yote kuna kibao kili hit kile,
Ngima mara ni elweti.
hiyo ndio sasa ilikuwa kali.
Maisha yangu iko kwa mkono yako.
Mhm. Wewe ulikuja wakati unakuja unaanza kuimba, maanake umesema kwamba ilikuwa ni ndoto, uliona kwenye ndoto na kadhalika. Kuna wale wanasema sisi kwetu tumelelewa, mamangu alikuwa naimba, sijui nilikuwa naimba kanisani nikiwa mdogo, Sunday school na kadhalika. Kwa hivyo hiki sio kipawa ambacho kilikuwa pengine kwenye familia yenu ama ulikuwa ni kwenye ndoto.
Hakuna ni kwenye ndoto. Na tena venye nilitunga tu albamu ya kwanza hiyo, tena nikaletewa ndoto nyingine, nikaletewa wasiojiweza wote. Nikaambiwa Christine, wewe ndio lazima usaidie hawa watu. Nikashangaa nitawasaidia aje.
Mhm.
So nilidedicate song yangu zote ama CD yangu ama music yangu kwa charity.
Mhm.
Every Thursday niko na chokora wanakula.
Wapi?
Mahali popote niko.
Mahali utaenda tu wakute.
Kama saa hii wanakula mahali nafanya kazi ni upande wa Wesambo.
Mm. Mhm.
Wanakula huko every Thursday. Hiyo ni kitu ilikuja kwa ndoto. Niko na charitable foundation ambayo nasomesha watoto wasiojiweza, wachache si wengi, wala nime-identify.
Mhm. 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 Mhm.
Niko na hiyo every 25th December mimi niko kwa street na chokora after church kila December.
Mhm.
Niko na chokora wanakuja wengi. Niko na hiyo ya kwenda kuona hawa mama wazee wasiojiweza. As in, kulingana na historia yangu mimi pia kama Christine mahali nimetoka na Mungu akaniletea hiyo ndoto ama hiyo vision, napokea tu juu mimi sikuwa najiweza.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kama kuna venye naweza kuweka smiling face kwa mtu mwingine, naifanya na passion, naipenda kufanya hivyo.
Huu msaada ambao unasema, umesema kuna Olemo.
Olemo pia iko.
Aha.
Hiyo pia ni song yangu.
Kidogo tu wakati ambapo unazungumzia kuwasaidia wale ambao wasiojiweza.
Yes.
Sasa unatoa wapi msaada? Unatoa wapi chakula kuwapatia na nini? Watu wanaona we. Eh? Unatoa wapi?
Hawanielewi by the way. Watu hawanielewi. Because mimi nikiwa nakaa na chokora hata utashangaa. Wananipenda. Hata nikiwa tao, kuna wakati nilikuwa nafanya kazi tao. Mimi chokora wananibebea bagi yangu.
Eh?
Nakumbuka wakati niligongwa na gari ingine kwa roundabout ya Kariakoo.
Mm.
Matatu. Sasa alinigonga na ikatoroka.
Mhm.
Na chokora wakaona ni gari ya mama.
Mm.
Wakaenda wakamzia, walitaka kuchoma hiyo gari. Ilibidi
Wanakuita mama. Mhm.
because ukitaka kwenda nyumbani na kurudisha, unakuja na kupea pesa, unaenda tunaanzanga na kunini nywele.
Mhm.
Uende ushaviwe, ukuje uchukue pesa ya sabuni oga.
Mhm. Mhm.
Kuna kijana wangu alikuwa anaenda anawabaia manguo.
Mhm.
Unaenda unabaiwa manguo, alafu kama kuna mzazi nyumbani namuongolesha ama uncle ama mtu yeyote, mpaka na make sure umefika.
Mhm.
Wengine hawafikangi, wengine wanafika.
Mhm.
Kama kesi ya mwisho nilikuwa Kisumu, mmoja akakimbia kwangu mbio akanishika. Akaanza kulia, nikamuuliza ni nini? Akaanza kuniambia, si unakumbuka ulinitoa nilikuwa chokora, siku hizi niko huko Kisumu nauza manguo.
Mm. Lakini wengine wetu tunaogopa hata kuwasaidia, manake kila wakati unawanunulia chakula wanaenda wanauza, ukiwaletea nguo wataenda watauza. Sasa kuna wakati mwingine kama Wakenya, si kwamba hatuna roho ya utu. Wakenya wanapenda sana kusaidia, lakini unakuta wakati mwingine hawa vijana utawasaidia uende hata wang'arishe na kadhalika, hata pengine unataka kuwapeleka shule. Sasa kwa sababu umeketi nao wewe, ni tatizo walipi?
Kama kuna wengi nikiwapatia pesa waende nyumbani wanarudi. Wanashindikisha mpaka kwa gari, mpaka niwalipie gari ya kwenda. Unasikia nimerudi.
Mm.
Na kuna mwingine anakuambia tu, mama, mimi yenyewe umenipeleka, lakini hiyo maisha bana mimi sitaweza.
Yeah.